Gilly Bonny Online TV.
Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu, lakini pia tungependa kuwakaribisha mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinakwenda mubashara wakati huu. Tumewaita asubuhi hii kwa mambo makubwa mawili ambayo tunatamani kueleza, lakini pia mkatusaidie kuhabarisha umma juu ya mambo haya makubwa mawili ambayo tutazungumza asubuhi hii. Jambo la kwanza, tumekuja kuwapa ratiba kamili ya safari ya Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Tunis, Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya Monastir. Young Africans itaondoka Dar es Salaam mchana wa leo saa 9 na dakika 25. Ndio timu itasafiri hapa kuelekea Dubai. Tutafika kwanza Dubai majira ya saa 3 na dakika 50. Baada ya kufika Dubai 3 na dakika 50 tutapumzika pale kwa usiku wa leo, alafu kesho panapo majaliwa asubuhi saa 2 na dakika 40 kikosi cha Young Africans kitaondoka kutoka Dubai kuelekea Tunis. Huu ni mji mkuu wa Tunisia kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Monastir. Hii Monastir hii ni klabu ambayo inapatikana Sousse. Sousse ni mji mwingine tofauti na Tunisia. Ni kama utoke Dar es Salaam uende Morogoro. Masaa ni haya matatu, mawili na nusu. Dar es Salaam Morogoro, nategemea na dereva sasa. Kwa hiyo Sousse ni mji ambao uko mbali kidogo na ulipokuwa mji mkuu wa Tunis. Lakini kwa sababu ya sheria ambazo CAF wameziweka kwenye ukaguzi wa viwanja, uwanja wa Monastir hautatumika kwenye mchezo huu. Kwa hiyo mchezo umehamishwa kutoka kule Sousse umeletwa mjini sasa pale Tunis. Na hapa utachezwa kwenye uwanja wa Olympic Rades. Huu uwanja kama mna kumbukumbu nao ndio uwanja ambao Young Africans tulicheza mechi na Club Africain na Zizi Stefan Ki akafanya maajabu makubwa sana pale. Kwa hiyo mchezo utapigwa pale siku ya tarehe 12 pale Olympic Rades. Tunaondoka na wachezaji wangapi? Tunaondoka na squad ya wachezaji 25. Kwa ambao mtabahatika kuja uwanja wa ndege baadaye, mtaona squad yetu ambayo tunaondoka nayo. Tuna wachezaji 25 kwenye squad yetu, lakini hawa 25 yupo pia Abu Twalib Msheri. Yeye Msheri hata kwenda Tunisia kama sehemu ya timu au sehemu ya kikosi ambacho kitacheza. Yeye anakwenda kule kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo mkimwona airport mjue Abu Twalib Msheri ni sehemu ya squad ya Young Africans inayosafiri kwenda Tunisia, lakini yeye anakwenda mahususi kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo tuna wachezaji 24 ambao wanasafiri wakati huu kupitia social media za club ya Young Africans, kupitia application ya Young Africans tumeshapandisha orodha ile traveling squad ambayo inasafiri kwenda Tunisia. Ningeweza kuitaja hapa lakini tutakula muda mwingi sana. Wachezaji 24 ambao tuko nao mtawapitia pale wote kwenye social media page zetu kuona traveling squad ya Yanga ambayo inaondoka. Kwenye msafara huu tunao technical staff 9 ambao tutaondoka nao leo. Lakini mkifika pale airport hamtamuona Profesa Nabi katika hao 9 ambao tunaondoka nao leo. Profesa Nabi ameshatangulia Tunisia muda mrefu tu. Kwa hiyo El Profesa yupo tayari Tunis, anaisubiri Young Africans ifike kule. Kwa hiyo kwenye technical staff hapa tutaondoka na Cedric Kaze. Sio tukafika pale airport pale bwana Mavala haujamuona Nabi ukaanza pale. Bwana Nabi sijui out, Nabi sijui nini, tumeweka clear kabisa Nabi ametangulia Tunisia, anaisubiri kikosi. Ni sehemu ya maandalizi ya Young Africans kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo msije waandishi tena mkakwepesha tena hapa, mkaandika vitu ambavyo vikaleta taharuki kwa mashabiki wetu. Lakini pia tunao Viongozi 9 ambao tunakuwa nao kwenye msafara huu kuelekea Tunisia. Mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans ni mjumbe wa kamati ya utendaji Mheshimiwa Seif Gulamali, yeye ndiyo mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans. Lakini mkuu wa msafara wa safari zima huu ni mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka TFF, kaka yangu Isa Mrisho Bukuku. Bukuku bwana, tulikuwa naye mechi ya mwisho ya Klabu Africain kule Tunisia, na akatuhakikishia safari ya kisafiri Yanga huwa haipotezi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukapata matokeo mazuri. Safari hii tena yumo na ndiyo mkuu wa msafara Young Africans kuelekea Tunisia. Kwa hiyo nafikiri kwa maelezo haya tume highlight vizuri safari, mmeshajua timu inaondoka lini, orodha ya wachezaji imeshawaambia ipo tayari kwenye social media za club, mmeshajua viongozi ambao tunaondoka nao, nani ni mkuu wa msafara kosi Young Africans, nani ni mkuu wa msafara kutoka TFF ambaye atasimamia msafara mzima. Lakini pia tumewapa taarifa ya Profesa Nabi kwamba tayari ameshatangulia Tunis kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu dhidi ya Monastir. Jambo la pili, ndugu zangu waandishi wa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.